Lakini anze kwa kuwapongeza chuo cha Dar es Salaam kwa kweli kwa kazi kubwa wanafanya. Kazi inayoendelea hapa ni kubwa sana. Asubuhi tumeanza kwenda kuona kitivo kile cha kompyuta kule eneo la Kijitonyama. Tumeona mabweni yale mazuri sana na sehemu ya watu wa kulia. Kwa ukiangalia kazi iliyofanyika pale ni kubwa sana. Majengo yale yalikuwa yameharibika sana. Tunawapongeza sana watu wa chuo kwa kazi kubwa waliofanya. Tumetoka pale tumekwenda kuona mabweni mapya ambayo ni kwa kweli naweza kusema ni zawadi ya Mheshimiwa Rais alipokuja kutembea hapa, baada ya kuliona tatizo la vijana wetu wanakaa nje ya kampasi, akaamua kutoa fedha. Kwa hiyo unaweza ukaona majengo yale, mmeona wenyewe yanakaribia kuisha na thamani Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wamenunua. Kwa hiyo nina hakika ule ulikuwa ni ubunifu mkubwa Mheshimiwa Rais, na yale majengo tayari yanaelekea mwishoni, nadhani muda si mrefu yatatumika kwa ajili ya wanafunzi. Baada ya pale tumekwenda kuona hall 2. Kwa kweli hali ya hall 2 ni mbaya sana. Ni matarajio yangu serikali walikuwepo wameona, lazima kwa vyovyote vile tutafute fedha ili tuweze kutengeneza yale, kufanya maintenance ya yale majengo. Na kwa kweli mimi ukiniuliza mimi ni hall zote, kwa sababu hata yale ambayo wanafunzi wanakaa sasa nayo yanaendelea kuharibika taratibu, lakini lile limefungwa kabisa. Kwa hiyo ni matarajio yangu sisi kama kamati tutapeleka serikalini kuwaomba, lazima tuanze kutenga fedha ya kufanya ukarabati wa mabweni yetu haya ya zamani, na kwa kweli yamekaa miaka 50, lazima sasa tuyafanyie ukarabati. Na ukiangalia ile structure yenyewe ya yale majenzi ilikuwa ni nzuri sana. Kwa kazi yetu kama tunaomba serikali wahakikishe wanabakisha kama ilivyokuwa kama zamani. Na sasa hapa tuko kwenye mradi huu mkubwa wa maktaba ya University of Dar es Salaam. Wenyewe mmesikia wametuambia maktaba hii ikiisha itakuwa ni bora katika Afrika Mashariki. Nawapongeza sana Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, tunaipongeza serikali kwa ubunifu huu. Lakini pia tuwashukuru watu wa China, sababu serikali ya China wanasema hii ni grant, wametupa ni msaada. Na kama ni msaada maana yake ni urafiki wetu wa serikali iliyopo ya Tanzania na China. Ni matarajio yangu tunaiomba serikali iendeleze uhusiano huu wa muda mrefu kutoka uhuru, ambao kwa kweli ni wa msaada sana kwetu. Na baada ya hapa tunakwenda kuona sehemu ya kitivo cha sayansi, na kuna majenzi yanaendelea. Baadaye tutarudi kwenye mkutano wetu kumalizia.
Asante sana. Kwanza tunashukuru sana hii kamati yetu ya Bunge wamekuja kututembelea leo na uongozi mzima wa wizara yetu, na tumeweza kutembea miradi yote hapa karibu yote ya hapa chuoni. Kuna miradi mizuri sana ambayo imekamilika kama mlivyomsikia Mheshimiwa Mwenyekiti, mabweni yamekamilika ya Kijitonyama, ya hapa Mlimani karibu imekamilika, maktaba inaona ujenzi unaendelea. Ndani ya mwaka mmoja kazi itakuwa imefanyika, imekamilika na ni kazi nzuri sana. Lakini pia kama ulivyomsikia mwenyekiti, bado kuna tatizo kubwa ni uchakavu wa miundombinu, kwa sababu miundombinu ina umri mkubwa, miaka 55. Kwa hiyo inahitaji nyenzo na kuwekeza ili kuiboresha na kuirudisha katika hali yake ya zamani, na hili linajulikana serikalini na linafanyiwa kazi. Kwa hiyo kwa jibu lako moja kwa moja ni kwamba mipango iko mbioni, kazi inafanyika. Umeona lile hall 2 tayari lishafungwa, halina watu. Kwa hiyo kwa msemo wa mtaani kwamba tumekaa mkao wa kusubiri tu, tukipewa chochote basi tunawekeza, kazi inaendelea. Mbali na hayo ni kwamba kwa kweli tunashukuru serikali kwa jinsi ambavyo imewekeza na dhamira yake ya kuhakikisha kwamba mazingira ya kujifunzia, ya kufundishia, ya kufanya utafiti, ya kusambaza maarifa hapa Chuo Kikuu Dar es Salaam yanaimarika, yanakuwa na mazuri, ili kuweza chuo kurudia kabisa ile nafasi yake kama chuo bora Afrika na dunia. Maktaba ina ukubwa wa square meter za ujenzi 20,000 square meters. Itakuwa na uwezo wa kubeba vitabu mmemsikia karibu 100,000, yani 100,000. Alafu itakuwa na uwezo wa kukalisha wanafunzi kwa mara moja 2500 kwa wakati mmoja. Alafu itakuwa na ukumbi wa mihadhara, conference room, ambayo itakuwa ni ya kisasa kabisa ya kukalisha watu 600 kwa uzuri, lakini pia itakuwa na mitambo ya kisasa ya kuwezesha kukalimani, translations na vitu vingine vyote vile vya kisasa katika ukumbi mzuri wa kisasa, vyote vitakuwa. Kwa hiyo utakuwa ni ukumbi mzuri wa kufanyia mikutano bora hapa Dar es Salaam kuliko kumbi zozote zile ambazo ziko hapa kwa sasa hivi.